Bwana apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu kwa pendo la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Yohana, niko hapa katika nchi ya Marekani. Na video hii nilitamani sana kuitoa muda mrefu sana, lakini nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuitoa. Na leo nitasema kitu ambacho nilikuwa nina moyo wangu ulitamani sana kukitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nitatoa onyo kwa nchi ya Tanzania. Onyo kwa nchi ya Tanzania. Najua pale kuna wahubiri wengi sana. Kuna watumishi wa Mungu, tena kuna manabii wengine wa uongo. Lakini nchi ya Tanzania imeanza kutekwa. Ni nchi ambayo Mungu anaipenda, lakini hii nchi shetani anaanza kuitafuta kwenye ulimwengu wa roho, kutaka kuharibu nchi hii, kutaka kuharibu wanadamu, wananchi. Kwa nini ninasema hivi? Ni kwa sababu hawa wajamaa wamepokea hawa manabii wawili. Kuna manabii wawili ambao sasa hivi niko ninazungumza wako katika nchi ya Tanzania. Huyu anaitwa Prophet Passion Java na Love Elias. Hawa manabii hawa wawili ambao wako wanafanya huduma sasa hivi nchi ya Tanzania. Ndugu zangu, tuombe Mungu atupatie macho ya kiroho. Hawa sio manabii wa Mungu. Hawa ni manabii wa kuzimu kabisa hawa. Hawa ni manabii wa shetani. Mtu anaweza akasema, mtumishi, kwa nini umesema hivyo? Kwa nini unaanza kuwasema watumishi wa Mungu? Kwa nini usihubiri tu injili yako? Ndugu zangu, unaijua injili hiyo sio injili. Injili ni kusema makosa, ukuyaweka wazi, kumwambia mtu aache dhambi, kuexpose secret za darkness, kuziweka wazi. Paulo, kumbuka Paulo wakati Roho Mtakatifu anawaambia nitengeeni Paulo na Barnaba, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya huduma yangu. Huduma ya kwanza ya Paulo, angalia vizuri Paulo alivyokwenda kule, alikutana na mchawi. Paulo alimchukulia hekima. Paulo alikaa kimya. Paulo alimuexpose, kisha Paulo akafanyaje? Kisha Paulo akampiga upofu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo injili ni kusema wazi wakati ambapo nchi imeingiliwa na maajenti wa kuzimu, watumishi wa shetani. Lazima watumishi wa Mungu katika sehemu ile, watumishi wa Mungu wawaexpose hao manabii wa uongo na kuwafukuza kabisa. Lakini ukiangalia, ukitazama hata hao manabii walivyopokelewa hapo Tanzania, hapo airport, wamepokelewa kwa heshima sana. Utafikiri ni maraisi, kumbe wanapokea ni watumishi wa shetani. Passion Java na Love Elias, hawa ninawaonya wa Tanzania, watu wote ulimwengu mzima ambao wananitazama. Passion Java na Love Elias, hawa ni maagenti wa kuzimu, sio watumishi wa Mungu. Watu wanaweza kasema, kwa nini hakuhubiri injili yako? Kwa nini hakuhubiri injili? Injili ni kuexpose vitu vya darkness, kuviweka wazi. Injili ni kumhubiria mtu aache dhambi aingie kwenye uzima. Wakati ambapo hao watumishi wanakuja kufanya huduma na ni manabii wa uongo wa kuzimu, wanakuja kuwateka watu, wale watu ambao wamekusanyika kuja kuwatazama, kutafuta muujiza, wale watu wanajiandikisha katika kitabu cha kuzimu. Wale watu wamekuwa wameshajitoa, wamejiandikisha, wametekwa katika ulimwengu wa kiroho wa shetani. Nitakupruvia na maandiko, nitaprove maandiko kwenye Biblia na turuhusu kuwa expose hao manabii. Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Wakati sisi tunakemea manabii wa uongo, tunakemea, tunakuwa tunadhihirisha nuru. Hawa sio watumishi wa Mungu. Kwa nini? Ukiangalia tu katika kibiblia na muonekano wao, Biblia imewakataa. Biblia imewakataa.
Anavyofundisha huyu Lovy Elias anasema God is the first tattoo artist. Eti God ni Mungu ambaye anaruhusu wanadamu wao wanapiga tattoo kwenye mwili.
Because I know that tattoos are not a sin to God.
Eti Mungu naye ana tattoo. Wanaleta mafundisho uongo kufundisha watu. Mtumishi wa Mungu na tattoo wapi na wapi?
Because I know that tattoos are not a sin to God. Do you know that God is the first tattoo artist?
Kwa nini ninasema hawa manabii ni wa kuzimu? Usifikiri kwamba ninakurupuka tu. Atuhubiri tu kwa kukurupuka, hapana. Kama ninafika tu ya kusema hili jambo, ni kutokana nimeshaambiwa. Bwana apewe sifa. Sijaambiwa na mwanadamu, na wala siwakemea hao manabii, na wala siwaexpose kwa sababu eti nimesikia wengine wameexpose, hapana. Lakini ninakuletea kile ambacho Mungu amenifunulia mwezi wa 11 kuhusu hao manabii. Huyu Lovy Elias na Passion Java, hao manabii wanatumia nguvu za giza. Nguvu ambazo wanazitumia ni pepo ya utambuzi. Wanakuwa na pepo ya utambuzi ambapo kwamba wakikutana na wewe watakufunulia mambo yako yote kuanzia mwanzo, wapi ulizaliwa mpaka sasa hivi, shida gani inakupata na mke na mume wako na baba yake ya mjomba wako, watakuambia na nchi gani ulizaliwa na sehemu gani umezaliwa. Watakuambia kwa nini? Kuna roho fulani, kuna nguvu fulani ambao wanakuwa nayo, ambao Bwana ameniambia, amenifunulia. Ile nguvu inakuwa kama ni magic kitu fulani hivi. Hamwezi mkakiona, maana ni kitu cha kiroho. Lakini ukipiga magoti, ndugu yangu, ukimuomba Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho, Mungu atakufunulia kuhusu hao manabii. Kile kitu ndo kinakuwa kinawaambia everything about you. Ile nguvu ya utambuzi inakuwa inawaambia. Ndo kwa maana ukiangalia katika huduma zao hawahubiri eti kwamba mtu aokoke, lakini wanakuwa wanakufunulia, wanakuwa na mafunuo, wanakuwa na maprofesai, wanakuwa na maprofesi. Utakuja na vyako vima makeup, utakuja na vyako unasukwa nywele, utakuja unafanya uzinzi huko na ukahaba. Ukifika kwao wanakufunulia, wanakupa mafunuo. They are after money. Hawa ni manabii wa uongo, ndugu zangu. Kitu ambacho Bwana amenifunulia kuhusu hawa manabii ni last month iliyopita, mwezi wa 11. Hawa manabii hawa wanatumia nguvu za kuzimu, za giza, na zile nguvu zinakuwa zinawaambia kila kitu. Akikutana na wewe hivi, ukienda kwenye conference yake, anaanza kukuambia shida na matatizo ndani ya nyumba yako, kila kitu, na hautokataa, kwa maana ameshajua na jina lako, jina la babu yako, jina la baba yako. Ni kile kitu kinawaambia.